Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali mkoani Mwanza imetiliana saini na kampuni ya Planet Pharmaceutical Limited ya Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa huduma za vifaa vya matibabu na madawa kama mwongozo wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto ilivyotoa. Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza Christopher Kadio, wakati akitiliana saini na kampuni hiyo ofisini kwake, amesema nia na madhumuni katika zoezi hilo ni kumpata mzabuni kwa kufuata sheria na kanuni za mchakato kwa kumpata aliyekidhi viwango.
Nia na madhumuni ilikuwa ni kuhakikisha kwamba taratibu zote zinazingatiwa ili kuweza kupata mzabuni ambaye ataweza kukidhi mahitaji na hasa pale ambapo kunapotokea upungufu na dawa zinahitajika au vifaa vingine vinahitajika. Kwa hiyo imechukua muda huo kwa sababu maalum hizo, na hatimaye tunafurahi kwamba tunafikia hitimisho la mchakato huo, na leo tutakuwa tunaweka sahihi kwenye mikataba husika ili huyu mzabuni wetu aweze kuwa sasa kuweza kuanza kufanya kazi. Huu ni utaratibu ambao unafanyika katika sehemu yote ya nchi yetu, na hii ni pamoja na kutimiza azma ya serikali ya kwamba tunapotoa huduma ya afya katika sehemu zetu za kutolea huduma hiyo, basi pasiwe na upungufu wowote.
Afisa manunuzi na ugavi mkoani hapa Josepha Tarimo amesema mchakato wa kumtafuta mzabuni huyo ulianza mwezi wa 5 na kumpata Planet Pharmaceutical ndio uliokidhi vigezo.
Ulianza mwezi wa 3, lakini katika kuendelea kutafuta yule ambaye anaweza kufaa katika kuangalia je ana uwezo nini, tulianza mwezi wa 5. Kwa hiyo tulikuwa na watu 14 katika huo mchakato. Baadaye tukachuja tukapata watu 6. Wale 6 walienda kufanyiwa uhakiki kuona kama wanafaa, lakini nilivyorudi baadaye ikaonekana ule mchakato haujaenda vizuri. Kwa hiyo ilirudi tena TAMISEMI ambapo ni Dodoma, wakaangalia na sisi tukaangalia. Kwa hiyo tukarudia tena tukaona huyu aliyepata alikuwa hafai na kutokana na vigezo ambavyo ilikuwa vinastahili. Kwa hiyo tukaanza tena. Kwa hiyo mwezi wa 9 tarehe 3 tulianza tena mchakato mwingine kurudia, ambao ilikuwa ni restricted tendering, ambao kati ya wale walioomba basi pale pale ndio tulipoomba. Kwa hiyo pale tukatafuta. Kwa hiyo pale tukapata tena watu 6. Kwa hiyo baada ya watu 6 kwenda kuangalia tena tukapata mtu mmoja ambaye ndio leo amefanikiwa na yuko hapa. Kwa hiyo tumekamilisha kwa hapa.
Mganga mkuu wa mkoa huo Dr. Thomas Lutachunzibwa amesema chini ya utaratibu huu mpya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba utakuwa bila usumbufu.
Ilikuwa zikikosekana dawa katika vituo vya katika bohari yetu kuu, tulikuwa tunaanza upya mchakato wa kumpata mzabuni mwingine. Lakini kwa utaratibu wa sasa hivi wa Prime Vendor, ni kwamba vifaa, tukienda kununua vifaa katika bohari ya dawa MSD vikakosekana, tunaenda kwenye mzabuni mbadala ambaye ndio huyo Planet Pharmaceutical Limited. Tutakuwa na sasa muda mwingine wa kupoteza kuanza mchakato wa kuidentify mzabuni mpya. Kwa hiyo ni utaratibu ambao umeanzishwa na serikali kwa mikoa yote, na sisi kama sehemu ya nchi leo sasa ndo tumehitimisha huu mchakato ambao tumeuanza tangu mwezi wa 5 mwaka jana. Tuna imani kwamba chini ya utaratibu huu mpya upatikanaji wa dawa utazidi kuimarika. Kama nilivyosema awali, sasa hivi tangu serikali ya awamu ya 5 ingie madarakani, upatikanaji wa dawa umeendelea kuimarika. Sasa hivi kwa dawa zetu za kawaida upatikanaji wa dawa ni zaidi ya 90% au hujafikia 100%. Sasa ile gap ambayo imekuwa ikitokea ndio tutasaidiwa na Prime Vendor kuijazia kwa kutumia vyanzo vyetu vya ndani vya mapato, kwa fedha zinazokusanywa kwenye vituo vyetu, kwa fedha zinazoletwa na serikali. Kituo kikikosa dawa sasa kinaenda kwa Prime Vendor kinanunua bila Bila usumbufu kama ilivyokuwa zamani.
Naye mwakilishi wa kampuni hiyo Yonathan Mtanga amesema kuwa kampuni hiyo ina uzoefu mkubwa wa kazi hiyo ambapo wamejipanga kutoa huduma yenye tija kwa hospitali zote mkoani hapa.
Kwa ujumla, historia yake ni kwamba ilianza Tanzania mwaka 2009 kwa usambazaji wa dawa na uingizaji wa madawa. Mwaka 2011 ikafungua branch yake Zambia, na mwaka 2012 ikafungua branch nyingine Uganda, na 2013 ndio tukafungua tawi jingine hapa Mwanza, na 2015 ndio tukafungua Arusha. Kwa hiyo baada ya kutokea mchakato wa hii tenda, tuliingia kwenye tenda na baadaye tukafanikiwa tukapata hiyo tenda. Lakini kuhusiana na uwezo wa kampuni yetu kusupply hizo dawa ni mkubwa, kwa sababu kampuni yetu ni moja ya kampuni kubwa ambayo inaingiza madawa kutoka kampuni za kimataifa nyingi tu kutoka India. Kwa mfano, kuna kampuni inaitwa Aristo, kuna Claris, kuna Bliss, kuna BVHS, kuna MSN na kuna Cosmo ya Kenya na nyingine nyingi tu. Na vile vile tumekuwa tukisambaza dawa kwenye taasisi kubwa za NGOs kama vile Red Cross, CCBRT, President House pamoja na Marie Stopes. Vile vile hata MSD tumekuwa tukiwa supply. Na vile vile tumekuwa tukijitahidi kusupply katika hospitali kubwa na taasisi kubwa kama vile Aga Khan Hospital, Chilinu Mandale, Ibrahim Haji, Burhani Charitable Health Center na zingine nyingi.